Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya maulaya ya rasul Allah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayka ya maulaya ya aba abdillah wa ya qatila Karbala wa ya maqtu'a ar-ra'si min al-qafa wa ya masluba al-amamati war-rida. Tibtum wallahi wa tabat al-ardu allati fiha dufintum. Ya laitana kunna ma'akum wa nasiru ala hudakum fanafuza fawzan adhima. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Sada ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tuko katika kuhatimisha baadhi ya machache ambayo tuliyobahatikiwa kuyazungumzia katika majlisi zetu, tukiwa na unwani ya fi dhilali qissati Karbala, katika vivuli vya kisa cha Karbala, na tulikuwa twapendelea kumalizia nataij, natija, matokeo, matunda ya kisa hiki wakati kinapowekewa majlis kusomwa. Na nilizungumzia jana kwamba tukitaka kuangazia masala ya nataij tunahitajika tuzungumze hata kama ni kwa ufupi juu ya nukta nne. Nukta ya kwanza ni nafasi ya hizi majlis katika maneno ya maimamu wa Ahlul Bait alayhimus salam, na hili nilizungumzia jana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya pili ni falsafa na dalili zinazotegemewa katika kufanya mambo haya, na haya pia niliyazungumzia jana kwa ufupi. Tulisimama katika nukta ya tatu, kisha ndo tumalize ya nne, nayo ilikuwa ni kuhusu maafa au mahatarisho yanayoweza kupotosha majlis kama hizi na kukipelekea kisa cha Karbala kitupatie natija kinyume na malengo ya mwenye kisa. Na ndio nikasisitiza kwamba ni lazima majlis kama hizi zinazozungumzia kisa cha Karbala zitumikie malengo ya ile thaura mzima ya Imam Hussein alayhi salam. Na nikawanukulia maneno ambayo amepokewa al-Imam Sadiq alayhi salam alipotwambia, wa badala muhjatahu fika liyastanqidha ibadaka min aljahala wa hirati dhalala. Tukatoka na unwani, wanazuoni wanatuambia Kwamba malengo makubwa ni ijtithathul jahl. Na ndio tatizo iliyoko kwa binadamu, na hili ndio tatizo ambalo Banu Umayya walilifanyia kazi kuufanya umma uwe jahil, ndio wapitishe ajenda wanazotaka. Na hili ndio tatizo la ulimwengu wa leo tunapopambana na mabukhari wa ulimwengu. Lengo lao, vyombo vya habari vyote zimeelekezwa katika kuhakikisha kwamba watatufanya wajinga. Si ule ujinga tuliokuwa tukiuelewa sisi wa mtu kutojua kusoma ama kutojua kuandika. Alhamdulillah, ulimwengu wa leo hatuko tena kwenye ujinga huo. Leo kuna ujinga wa aina nyingine wa kukifahamu, wanaita Kiarabu ni alwai, kukifahamu kitu katika hali yake halisi kilivyo. Wewe waweza kukiona kitu na ukajiona umekiona na umekifahamu, lakini vile ulivyooneshwa au vile ulivyotengenezwa na ukatakikana ukione sivyo vile kilivyo chenyewe katika hali yake halisi. Na mpaka mukija mukitanaba, mushakiona, mushajihasiri. Kwa ni mfano kidogo, mara nyingine twataka tusome historia kufahamu leo, na mara nyingine yataka tufahamu historia kupitia leo. Kuna mambo fulani ukielezewa kwenye historia wewe waweza kuona yawezekana, lakini yatizame leo yanakuwa mbele ya macho yako. Waweza kujiuliza watu walitolewaje kwa maelfu kwenda kumuua mjukuu wa Mtume? Kisha nyinyi mwatuambia mathalan kwamba watu walidanganywa wasielewe, yawezekana. Sasa mimi nitaka kukupa huu mfano kuanzia 2011, juzi nimewaambia, kuanzia 2011 mpaka leo tuko mwaka wa 2021. Angalia Waislamu walivyotolewa kwa maelfu katika miji mbalimbali kwa jina la jihadi kwenda kudestroy nchi zao, wakati Israeli iko pambizoni, hakuna anayesafiri kwenda. Sijui mmeiona, watu wamesafirishwa kutoka mpaka Europe, kutoka Ulaya, Amerika, Afrika, kila nchi, Asia, wote na wale mashekhe na fatwa zao, yani halumu ila jihad, na wametoka maskini, na wengine wametoka kwa imani kwamba wao waenda kupigana jihad. Wapi? Syria. Wapi? Libya. Wapi? Yaman. Mbona hakuna hata fatwa moja ama mtu mmoja ama pesa? Watu wamechanga mapesa, mabilioni ya pesa, wakitahamaki baada ya miaka 10 ile iliyoitwa Arabiul Arabi, matokeo yake ni nini? Ni mambo mawili. Napenda mniangalie sana, muzisome sana zitu kama hizi. Mambo mawili ya kimsingi sana. Nchi zote za Kiarabu na za Kiislamu zenye historia ya kukita zimewekwa katika ardhi, nchi zote, si Saudia, nchi ambayo umri wake hauzidi miaka sijui mingapi, si Imarat, nchi ya juzi na jana, si Qatar, nchi ya juzi na jana. Hizi si nchi bwana. Ukitaka kuzungumza nchi wewe kwa maana ya dola, na ukitaka kuzungumza umma kwa maana ya taifa, zungumza Yaman mathalan. Wewe wazungumza Saba kuanzia wakati wa Nabii Allah nani? Suleiman.
Wazungumza historia, wazungumza turathi, wazungumza lugha, wazungumza hizi ndio anasiri za daula. Ukizungumza Masri mathalan, wazungumza daula kutoka hadhara ya Firaunia, wewe wazungumza ustaarabu. Ukizungumza Syria, wazungumza daula yenye mizizi ya maelfu ya miaka katika historia, yenye ustaarabu. Tizameni wanapotaka kufuta ile historia, wamezifuata kila zile daula arika zenye ustaarabu, ndio wamezidestroy. Wametubakishia hizi duwailati za kahawa na tende na nini na pesa nyingi. Hakuna tarehe. Hii ni nukta muhimu. Haya ndio matunda ya kwanza yaliyopatikana. Pili, Israeli, hizi daula zikidhoofika hizi, Masri, Syria, Yaman, Iraq. Iraq daula arika, bali na misimamo yetu na aliyekuwa pale na atakaye kuwa pale katika utawala. Lakini ukizungumza Iraq wazungumza daula, Syria wazungumza daula. Leo imekuwa eti ulimwengu wote wa Mashariki ya Kati wapekeshwa na Qatar, ambayo mpaka uvae miwani kuiona katika mapu. Sijui tumeelewana vizuri sana. Yazungumzwa Imarat, yazungumzwa sijui Bahrain, sijui yazungumzwa nini. Haya ndio matunda. Angalia Waislamu walivyofanywa wajinga, na wakati ule ukiwa utasimama kuzungumza maneno hayo unaweza kupigwa wewe jihadi. Umetoka kwenye dini, watu waenda kuuana wao kwa wao. Hili ndio ninachokusudia. Pana haja sana ya tawia, kuwafahamisha watu hali halisi na kuwafahamu hawa mabopari na haya magengi yanaovaa nguo za Uislamu, ambao ndio tatizo alokumbana nalo Imam Hussein na hata kabla yake baba yake. Tatizo la watu waliovaa nguo za Uislamu kwa jina la Uislamu wauchafua Uislamu. Labisa alislamu thawba farwi alfarwi maqluba, yani katika baadhi ya hutuba za Imam Ali alayhi salam, sema Uislamu umevaa nguo, umezunguliwa ile ngozi ya kondoo sijui ya nani imzunguliwa, badala yale manyoya kuweko nje yamewekwa wapi? Na ndio leo tumeletewa magengi kwa jina la Uislamu na bendera ya Uislamu, lakini malengo ni kuchafua. Leo kama mwafuatilia habari leo na jana na juzi, tizameni Afghanistan kunaendelea nini na ni nani masul wa yale yanayoendelea. Leo waona baadhi ya picha zasikitisha, watu wanaanguka mpaka kwenye ndege. Talibani wankaa Qatar miaka endelea, wako kwenye meza wazungumza na Amerika. Kisha wao wenyewe vile sisi hatuelewi, wanatoka wazi wazi. Poleni, nataka kuingiza kwenye siasa, lakini nataka mufahamu pale nyuma kulifanywa kama haya. Si kitambo juzi, wakati aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Amerika wakati wa serikali ya Obama, huyu mwanamke alikuwa mke wake rais pia, Hillary Clinton, alitoka wazi akasema tu sisi wa Amerika tunarudia kosa lile lile, tuliitengeneza Tanzimul Qaida, sio tukaipatia pesa, kisha ikarudi ikatuchoma sisi, na leo twarudia tena twaitengeneza ISIS na twaipa pesa na itarudi itatuchoma tena sisi. Hili ni ikrar kutoka kwenye mdomo wao kwamba wao ndio wanatengeneza magenge haya. Sasa ndio aljahl, si jahali ya kusoma Kiingereza au Kiarabu Si jahal kwa maana ukishakuvaa suti wewe si jahil tena, au ukishakuwa wewe waweza kuongea Kiingereza ama lugha yao ama Kifaransa ama Kitaliano. Jahali ya wahi ya kufahamu mambo yanavyopekeshwa katika huu ulimwengu, yapekeshwa vipi. Hizi majlisi zataka zifanye kazi hii. Ndio hii wabadala muhjatahu fika liyastanqidha ibadaka min aljahala wa hirati adh. Pili, katika kitu kinachohatarisha, tuko kwenye maafa, hizi majlis kama wanavyozungumza baadhi ya wanazuoni na hususan Shahid Mutahhar rahmatullahi ta'ala alayhi, ni an-nadhara at-tajziiya kama wanavyoita. Asema kitabu cha Karbala ni kama kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu cha mwanadamu alipoumba. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alizungumza na malaika. Shahid Mutahhari amekuja hivi, akawaambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa yule alikuwa ana sehemu mbili, ana pande mbili. Malaika kwa upungufu wa elimu yao walimtizama upande wake mmoja peke yake. Walipotizama upande wake mmoja, wakatoa komenti yao kwamba atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, yauita aljanibu dhulmani. Mungu akawaambia nyinyi muko sawa, na ni kweli mwanadamu analo tatizo hilo la ufisadi na kumwaga damu, lakini kuna na upande wa pili ambao ni upande wenyewe ameuita aljanibu nurani, ule ambao wao hakuweza kuufahamu. Mungu alipoambia inni a'lamu ma la. Sasa Karbala iko hivyo, iko na nyuso mbili. Nikiwasomea maneno yake asema ni kwamba hili tukio la Karbala lihadithati Ashura, sikilizani maneno ya Shahid Mutahhari, lihadithati Ashura wa tarikhi Karbala wajhan, wajhun abyadun wa nurani wa wajhun aswadun wa dhulmani wa kilahuma adiman nadhir. Karbala ina nyuso mbili, kuna uso wa kung'ara wa mwangaza wa nuru, kuna na uso una kiza, na nyuso zote mbili hazina mfano au zina mfano kidogo sana. Tuelezee shahidi wamaanisha nini nyuso hizi mbili? Asema fa amma alwajhu alaswad walmudhlim, ule uso wa kiza ni ule uso ambao la nara fihi siwa aljarimati almunqati'ati an-nadhir, ni pale tunapoangalia ule unyama uliofanyika. Pale unapokaa kukisoma kisa cha Karbala ukamsikia yule anayekusomea kukwambia walikatazwa maji. Pale unapoambiwa mathalan alikatwa kichwa chake. Pale unapoambiwa mathalan Abul Fadhl al-Abbas alivyofanywa kutoka alipotoka kwenye mto wa maji kumkimbilia ndugu yake kumpelekea maji, namna walivyokuwa wakimfuata wakimpiga mpaka kummaliza, wakimkata kiungo kimoja kimoja. Pale unapoambiwa mathalan al-Imam alipokuwa hana tena mtu aliyobakia akamtumia yule atiflu radhia, pengine nyoyo zao zitakuwa na nuru, sababu zile ni qulubun mudhlima.
Akawainulia mtoto mdogo kwamba sote tukiwa tuna madhambi, fama dhambu hadha, huyu ana dhambi gani? Ndipo pale wakaambiwa kata mjadala kidogo. Alileta mjadala ule mtoto, wengine wanasema apewe maji, wengine wanasema asipewe. Ndio pale Umar ibn Saad akatoa amri akimwambia Harmala, kata mijadala ya watu hiyo. Ikapigwa chembe kikamkata min alwaridi ila alwaridi, yani yale matukio ya kinyama, ya kiuaji, ya kimateso, yale yote yatuonesha sisi upande ule wa wale waliofanya mambo yale ni watu aina gani. Kwa hivyo huu ni uso unakuonesha mujrimini, wahalifu, ziuaji, watu ambao wana kulubun qasia, nyoyo ambazo zimekosa huruma. Hili ni sehemu ya Karbala. Lakini upande wa pili atwambia Shahid Mutahhari kwamba la, kuna na uso mwingine ni alwajhu nurani. Upi huo? Pale unapowaona ashabu al-Imam al-Hussein alayhi salam, pale unapowaona ahlu beiti za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
walivyokuwa na subra, walivyokuwa wavumilivu, walivyokuwa na tadhhiya, kujitolea muhanga kwa ajili ya Uislamu, walivyokuwa wako tayari kukadim kila kitu chao kwa ajili ya Uislamu. Pale waona zile maani na qiyam za Kiislamu, pale waona shajaa, pale waona tadhhiya, pale waona sabr, pale waona endelea mpaka mwisho. Hunu ni uso wa kung'ara. Upande wa pili wewe waona udhalimu, unyanyasaji, uuaji, lakini upande huu waona mambo makubwa. Sasa nini ninachotaka kunena? Asema katika afa kubwa za azaa na za kuendesha hizi majlis za kukieleza kisa cha Karbala ni pale tutakapo kuangazia upande huu tu peke yake, alwajhul mudhlim, tutakuwa kama malaika twasema tu atajalu fiha man yufsidu fiha. Inatukatisha tamaa. Tunaona hunu ulimwengu tu wa ufisadi, tunaona hunu ulimwengu tu wa kina Yazidi, tunaona tu hunu ulimwengu wa mabopari. La, katika huu ulimwengu pia kuna kina Imam Hussein, katika huu ulimwengu pia kuna kina Aliyul Akbar, katika huu ulimwengu pia kuna Abul Fadhl Abbas, katika huu ulimwengu pia kuna Sayyida Zainab, katika huu ulimwengu kuna Habibu ibn Mudahir, katika huu ulimwengu kuna Zuhair, katika huu ulimwengu endelea kuna Muslim ibn Ausaja, katika huu ulimwengu bado kuna Albaqiyatul Baqiya as-Saliha, bado wapo watu wema, bado yapo maadili mema. Haya yanatufanya sisi tusikate tamaa na tuwe na matumaini kwamba japokuwa ufisadi upo ulimwenguni, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, lakini upande wa pili wapo na ibadullahi salihin. Hili ni nukta muhimu sana. Walelea wafuasi wa Ahlul Bait, tunataka tuwalelee katika falsafa ya intidharul faraj, falsafa ya intidharul faraj. Na falsafa ya intidharul faraj haikubaliani na fikra za yas, za kukata tamaa. Mtu anayeona tumezungukwa na dhulma, tumezungukwa na ufisadi, huenda matumaini yake yakawa madogo ya kupatikana mabadiliko. Lakini anapoona kwamba pamoja na kuweko ufisadi, lakini ipo nuru pale, upo mwangaza pale, inampa matumaini kwamba fi yaumin min al-ayyam tutafikia katika mabadiliko.
Na nafikiri nimeeleweka katika nukta ya kumfasiri na kumweleza shahidi anavyotaka. Vipi tutalelea katika majlis kama hizi hisia za matumaini. Tusiwaingize tu watu kwenye unyanyasaji na dhulma mpaka wakaona kwamba katika dunia hii hakuna kitu chochote chaweza kubadilika. Naam, Al-Imamu Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alijua kwamba yeye ana watu kidogo na hawezi kuleta mabadiliko kwa usiku na mchana. Alijua kwamba yeye huenda kuuliwa yeye na watu wake, lakini matumaini ya mabadiliko na ya mageuzi yalikuweko ndani ya damu yake, na ndiyo alipoanza, alianza na bendera, innama kharajtu litalabil islahi fi ummati jaddi. Pengine utajiuliza atafanyaje islah na yeye ana hakika yuenda kufa na watu wake? Matumaini kwanza, kwamba hata kama naenda kufa lakini bado niko na matumaini ya mageuzi yatafanya nini? Yatakuwa. Pili, alikuwa yuwafikiria kama umma, hafikirii kama yeye. Nini maana ya kufikiria kama umma na hafikirii kama yeye? Afikiria kwamba mimi nitakuwa tofali moja katika ukuta wa mageuzi, lakini haimaanishi mageuzi yatokee kwangu moja kwa moja. Kwa hivyo mimi nitaweka tofali la kwanza, nitaenda na nitauliwa, lakini kutakuja mwingine ataweka tofali la pili, kutakuja mwingine ataweka tofali la tatu. Fi nihaya, baada ya miaka 100, baada ya miaka 200, kama umma tutakamilisha ukuta, haijalishi alikuja kuweka tofali la mwisho ni nani. Hii ndio fikra ya kimageuzi ambayo umma wataka wawe nayo, fikra ya kujenga hatua baada ya hatua na tofali baada ya tofali, haijalishi lini tutafika. Kama ule usemi unaosema alaina an-nasir wa laysa alaina an-nasir, sisi ni jukumu letu kutembea, sio jukumu letu kufika. Kufika ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta ambayo nimependa kuikamilishia jana. Nimalize nukta ya mwisho, niliwaambia mambo ni manne. Vipi tutayafanya majlis au tutazifanya hizi majlis za kiswa za Karbala ziwe zitakuwa ni hadifa? Natumai haya niliyoyazungumza yashatupa mwelekeo, ni kurudi kuzikusanya tena tu fikra na kuzipanga. Mmoja katika maulama atuambia hatua tatu za kimsingi, na ndio nataka nihatimishe nazo kwa wenye kupanga majalis, kwa sisi wenye kuzungumza kwenye mimbar, kwa wale wenye kupanga program aina yoyote nyingine, lazima katika kila hatua na katika kila haraka tunazozifanya katika hususan mwezi wa Muharram, majalis, julus, mambo mengine yote, mambo haya matatu yawekwe kwenye akili yetu na yaingizwe katika kiini cha barnamiji yoyote tunayoipanga. Kwanza, kwa lugha ya Kiarabu asema almihwariya alilahia. Na hapa kabla sijawafasiria hii unwani, nataka niwanukulie maneno ya Ayatullah Al-Alim Ar-Rabbani Ayatullah Al-Mirza Jawad At-Tahrani, asema maneno haya. Anukuliwa kwamba alipokuwa akikutana na makhutaba, khutaba al-Hussein kabla ya Muharram, akiwapa wasia, wasia mmoja alowapa aliwaambia, hawilu alla yunsa Allahu fi majalisi al-Imam al-Hussein, jaribuni muwezavyo Mungu asisahaulike katika majlisi za Imam Hussein. Pengine utaona maneno haya ya ajabu, na hili ndio nakusudia almihwariya ilahia. Kweli sisi twampenda Al-Imam Abu Abdullah alayhi salam. Kweli sisi twawapenda Ahlul Bait, kweli sisi twampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kweli sisi twawapenda kullu anbiya illahi wa rusulihi, lakini hawa wote sio walengwa wa kihakika. Hawa wote ni wasila katika safari yetu ya kwenda kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadafu ya kihakika, safari yetu ya kihakika ni inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Safari yetu ya kihakika ni ya ayuha linsanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, ni liqa'u Allah, faman kana yarju liqa'a falyamal amalan salih. Kwa hivyo hawa twawapenda si kwa sababu ya wao, kama wangekuwa ni wao tu pia hayana umuhimu mapenzi yao. Twawapenda. Kwa nini tuliwapenda? Kwa sababu wao ni adillau ala Allah, wao ni wanaotuelekeza sisi kutupeka kwa nani? Kwa Mungu. Wao wanatuongoza sisi kutupeka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo mapenzi yetu juu yao ni wasila wa kufikia mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ndio ile man ahabba Husainan faqad ahabba Allah. Kwa hivyo hubbul Husain ni wasilatun ila hubbillah. Sasa asipotee yule mlengwa wa hakika katika hizi majlis, na hili ndio aya, wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum. Pengine mtaniuliza, tumekuelewa kiasi fulani, lakini aha, Mungu asisahaulike, ifanyweje? Yaani tukija kwenye majlis saa zote tuseme Allah Allah ili tusimsahau. Naam, ni vitu pengine kujiuliza, kujieleza. Mungu inamaanisha majlis kama hizi katika jukumu lake la kwanza kabla ya majukumu mengine ni kuwafanya wafuasi wa madrasa hii wakamjua ipasavyo Mola wao, wakajenga itikadi zao, maarifa yao kuhusu Mwenyezi Mungu, kuhusu sifa zake, kuhusu utendakazi wake, kuhusu uwepo wake, yani aqida kwa lugha fupi. Aqida ya mfuasi wa Ahlul Bait ikiwa ni mutazalzila, anashaka na Mungu, anashaka na mambo fulani kuhusu Mungu, vipi huyu ataweza kusimama mbele ya upepo unaotingisha kama upepo wa Karbala anaposimama mbele ya jeshi kama la Yazid? Sijui mmenielewa vizuri sana. Wale walipofika wakanena, lau nitatukuliwa niuliwe, nichomwe, alafu niregeshwe, nikatwekatwe kiungo kimoja kimoja, nichomwe, alafu niregeshwe, mpaka nifanyiwe hivyo mara alfu, sitaondoka hapa. Wewe wafikiria wale walikuwa wana maarifa ya Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama na mambo walioandaliwa, walikuwa waiona janna mbele ya macho yao. Aqida yao vile ilivyokuwa na nguvu, ndivyo waliweza kukita kwenye misimamo yao. Angalia upande wa pili, aqida mutazalzila, Umar ibn Saad. Imam amwambia, ya ibn Saad, kwa nini wewe walijua wewe babako ni Saad bin Abi Waqqas bwana? Hawa wengine waweza kuwa hawaelewi yanayoendelea hapa, lakini wewe walijua na kujua. Nini shida? Asema, oh, nyumba yangu sijui, shamba langu. Mama mwambia, mimi nitakujengea nyumba Madina, nitakupa shamba. Ah, sijui familia yangu. Ah, akaenda huku na huku, akaenda huku na huku. Ndio mwisho Ana yale mashairi yanena, nilikuwa naitaguza nafsi yangu, sio baina ya pepo na baina ya kumuua Imam Hussein, na mimi najua anna fi qatlihi nar, kumuua Imam Hussein taingia motoni, lakini wa mulku rai qurratu aini, lakini mmeahidiwa. Angalia, anajua kuna moto, lakini yeye asema mimi nimeahidiwa utawala wa rai kwangu ndio bora zaidi. Huyu hajawa na akida ya sasa. Sasa hapa ndipo ninapokusudia almihwariya alilahia, iwe mihwar, yani mlengo wa hakika, mzunguko wa hakika tunapokwenda ni Allah subhanahu wa ta'ala, asiondoke kwenye fikra zetu. Allah kwa maana ya uwepo wake, Allah kwa maana ya sifa zake, Allah kwa maana ya janna na nar, Allah kwa maana ya siku ya Kiyama, Allah kwa maana ya uadilifu wake, na zile aqaidi zote zinazotakikana ziingizwe katika hisia za wafuasi na zikite. Tukifanya hivi ndivyo tutakuwa twatekeleza malengo alosimama yeye kuyatekeleza Imam Hussein. Hiyo ni nukta ya kwanza itiliwe maanani. Ambia ni taqdimu alhawadith at-tarikhiya as-sahiha wa tahliluha mawdu'iyya, ni kupeana matukio, yani kielezwe kisa cha Karbala, maelezo sahihi, kwa sababu hiki ni kisa cha historia kama kisa kingine chochote, kama tarikhi yote ya Kiislamu imekumbwa na misukosuko. Uandishi wa historia una matatizo, kumepenyeza yaliyomo na kumepenyeza yasiyokuwepo. Na si hapa tu, hata ukienda kwingine. Leo nenda kwenye Qissatul Mi'raj mathalan, ambao ni kisa adhima, kisa muhimu sana, Qissatul Isra wal Mi'raj. Lakini angalia baadhi ya hadithi zilivyoingizwa ndani, ambazo nyingine zatingisha itikadi, nyingine zapotosha malengo. Mfano mpaka Israiliyat, ingawa mambo mengine kwa ndugu zetu huwa hawayakubali. Kile uambiwe kwamba alipewa swala 50 akarudi waja nazo mbio kutuletea barabarani, asimamishwa na Nabii Musa, amwambia kwamba mimi ninavyojua umati wako hauwezi hizi swala 50, wewe rudi kwa Mungu mwambie akupunguzie. Mtume akarudi kwa Mungu akapunguziwa 5, akaja na 43. Akaambiwa pia Nabii Musa bado bwana hawawezi, rudi. Hivyo hivyo mpaka ikabakia 5, maa kulli ihtiram. Lakini anayeujua ummati wake zaidi ni yeye mwenyewe na Nabii Musa. Kwa hivyo yeye mtume hakuelewa kama sisi hatuwezi swala 50 mpaka afahamishwe na Nabii Musa. Na kwa nini Nabii Musa? Utakuta sasa Mayahudi wana mkono, wanataka kukufahamisha kwamba Nabii Musa ana ujuzi zaidi mpaka kuhusu umma wa Muhammad kuliko Muhammad mwenyewe. Utazikuta zimepenyezwa vitu kama hivi, na wengine wamezichukua akhdhal musallamat na mfano wa hayo mengi. Sitaki kuingia kwenye mada ya Isra na nini na Mi'raj, lakini haimaanishi kwamba pale ndani pia hakuna mambo ya sahihi na mambo ya sawa. Na hivyo hivyo ukienda kwenye Qissatul Mab'ath an-Nabawi mathalan, leo katika kisa muhimu katika historia, vipi mtume alivyopewa wahi, lakini utakuta pale kukapenyezwa mambo mengine, na utapata mara nyingi mikono ya Israiliyat, mambo ya kupigwa, kufinywa mbavu. Ilikuwaje? Wewe unajua mtu hajui kusoma, hajui kuandika, utampigaje?
Mpaka wasema Jibril sijui alimfinya Mtume, naye amwambia mimi sijui kusoma. Vitu vingine vitaka utulivu wa akili. Utaona mara sijui kumepenyeza katika masala ya wahi, masala muhimu sana, Qissatul Gharaniq. Kama mkisikia wasema siku moja katika Mtume akisoma Qur'ani, mara Ibilisi alipenyeza maneno yake katika ulimi wa Mtume, akamuingizia maneno ambayo hakuna kwenye Qur'ani. Min al-asaf vitu viko kwenye vitabu. Vile afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra. Ibilisi alipofika hapa akaingiza tilka al-gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Yani shirki ikakubali kwamba wale ni miungu. Siku hiyo wasema mpaka Walid bin Mughira, watu wote walisujudu Maka. Walid bin Mughira alikuwa ashakuwa mzee, hakuweza, alikuwa udongo akabandika kwenye kichwa naye kwamba oh, Qur'ani ishakubali nini. Baadaye ndio wakaja wahi kwamba la, haya yameongezwa. Sasa wewe huoni waitia shaka Qur'ani? Sasa haya ni mambo sitaki myachukue, sio mada yangu, nawapa kama mfano. Qasas za tarikhi yetu zimepotoshwa, zimeingizwa. Kadhalika qissatu Karbala, tuwe na hadhari sana, tusipenyeze ama tusende tu kuchukua vitu kwenye vitabu zisotegemeka na kuingiza viswa ambazo mara nyingine zinakwenda kinyume na malengo ya Imam Hussein katika Karbala, zinaangusha cheo chake, ile izza ya Imam Hussein alokataa dhila. Kuna baadhi ya qasas zinakuonesha kama alikuwa ni mtu mdhalilifu. Hapa tunataka tuwe na hadhari na tuwe na kitujio cha kutuja, na hususan mara nyingine tunapotaka kuwaliza watu sana. Kisa cha Karbala kina maelezo ya kutosha ya kumfanya mtu ahuzunike, haitaki nyongeza nyongeza, lakini mara nyingine huenda kukatiwa nyongeza ambazo zagongana na hakika za kihistoria. Sitaki kuwanukulia, lakini mfano kuna kisa kimoja cha nukuliwa kwamba siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
yuko kwenye mimbari ya hutubu, mara Imam Hussein walia ataka maji, mara aonekana Abul Fadli Abbas ni mdogo ameingia, sijui ambeba kopo la nini la maji kwenye kichwa chake na maji yamwagikia. Sasa hapa wewe ukiwa na akili kidogo tu ya historia, Abul Fadli hajazaliwa Mtume akiwa hai, kwa sababu Imam Ali hajamuolea Nana Fatima kabla hajafa. Sasa ilikuwaje wakakutana Abul Fadli al-Abbas na nani na Imam Hussein na Mtume yuko hai, yuko juu ya mimbar? Sijui mmeelewana vizuri jamani. Kisha umri baina yake, baina ya Imam Hussein na Abul Fadl al-Abbas, yani yaonekana siku hiyo alikuwa Imam Hussein ni mtu mzima. Sasa yaingiaje akili ni mtu mzima akaa msikitini yualia ataka maji? Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa viswa kama hivi vipo, na mara nyingine huwa ghair multafit, wewe unaweza ukasomewa ukalia, lakini kumbe kiswa chenyewe hakina msingi. Kwa hivyo ni muhimu sana taqdimu alhawadithi tarikhiya as-sahiha, cha kwanza. Pili, haitoshi tu, wa tahliluha tahlilan mawdu'iyan, na zichambuliwe kwa misingi ya kielimu vizuri.
Zielezwe, watu wajue falsafa ya yale mambo, malengo ya yale mambo, ili wapate kuelimika, ndio watembee kama wanafunzi wa madrasa ya Karbala wakijua falsafa walioibeba, misingi walioitegemea, malengo wanayoyakimbilia, na waweza kusimama mbele ya mtu yoyote wakajieleza. Nukta ya tatu ya mwisho, pamoja na hayo yote nimesema mihwaria ilahia, Allah subhanahu wa ta'ala asiondoke, maalumati ya sawa yatolewe. Naam, tajsidu ya tatu, tajsidu al-atifa walwala li ahli albayt salawatullahi wa salamuhu alayhi. Nukta ya tatu ambayo yataka izingatiwe katika majlis kama hii, na haya nimeyazungumza juzi kwenye majlis, niliwaambia hapa, ni kitu kinachoitwa atifa. Kwanza tunajenga akili, mihwaria ilahia, tunaijenga itikadi, fikra, kisha tunajenga hisia. Juzi niliwaambia mwanadamu ni akili na hisia. Akili peke yake haitoshi, na hisia zisokuwa na akili hazina maana. Akili isokuwa na hisia haiwezi kukupa ubinadamu, na hisia zisokuwa na akili zitakupeleka mahali pa hatari, emotional itakuwa. Lakini akili inapotiwa ladha ya nini? Ya atifa, na atifa inapokuwa yaongozwa na hikma ya akili, hapo ndipo anapotoka mwanadamu anayetakikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo tunapokuja katika upande wa huzni, kuonesha ile huzni ya Karbala, kuonesha ile huzni nikitanganya na ule msingi nilouzungumza wa Shahid Mutahari, sio huzni ya kuangalia madhalimu walichokifanya hapa. Hawa la yaanina, sisi hatuna haja kwamba tukitoka hapa tumpate Yazidi tumpige na sisi tumalize kiswasi, sio hadafu. Sisi tunataka huzni ambayo itatuonesha alwajhu nurani, huzni ambayo ikichemka ikabura ikaamsha hisia zetu zote za kiubinadamu, zikiamka zikamuona mbele yetu amesimama al-Imam Abu Abdillah alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad, ikatufahamisha sisi kwamba huyu amefanya yote haya kwa sababu yeye ni waliyun min awliyaillah, sababu yeye ni imamu, na sisi lazima tumtii, na sisi ni lazima tumfuate, na sisi ni lazima tuwe nyuma yake hatua baada ya hatua. Pale tunaboresha kitu kinachoitwa alwalau li ahli albayt salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika hii dunia ukiishi bila wala utachezewa na shetani. Katika hii dunia Mwenyezi Mungu ameiumba, tuko katika safari. Safari yetu tunatembea juu ya barabara. Barabara yenyewe yaitwa siratan mustaqima, lakini si ya kimaterial, si ya kimada, huioni. Hakuna barabara utaambia tunataka kufuata siratan mustaqima. Ni ipi siratan mustaqima? Ni lazima wenye macho ya kuiona wasimame mbele, watembee, sisi tusimame nyuma yao, wakiondoa mguu tuweke mguu wetu, ndio tutakuwa na hakika twatembea kwenye siratan mustaqima. Na hiyo ndo maana ya imamu. Sasa ikiwa imamu unaifuata wewe wa kukupeleka kwenye siratan mustaqima, yusibu wa yukhti, aweza kupata na aweza kukosa, wewe wabahatisha katika safari.
Sisi tunapojenga mahusiano yetu na Ahlul Bait, twajenga mahusiano yetu na mtu anayetuongoza katika kutembea kwetu mpaka tufike katika yaumul mahshar, siku ile Mwenyezi Mungu atakapokutuambia, siku tutakaokuwaita kila watu na imamu na imamu wao, ndio waoneshe barabara yao. Huzni, kulia, kuchemsha hisia ni lazima zitumikie lengo hili, alwalau li ahli bait, na tujifundishe kupitia kwa wale. Tizame Abul Fadhl al-Abbas alipokwenda kutaka ruhusa kwa ndugu yake kwamba nipa idhini sasa, hakuna mtu aliyebakia, wote washauliwa, amebaki ni yeye na imamu. Idhan li ya akhi. Imam Hussein amwangalia, huyu ndio nguzo yake, ndio mgongo wake, ndio mategemezi yake. Akawa asita katika kumpa idhini. Basi mwisho akamwambia, ikiwa hakuna budi, nenda ukawatafutie hawa vijana na wanawake nini, maji. Nataka tu muangalie katika hiki kisa wakati mwahuzunika, lakini ndani muangalie ile walaa ilivyo. Abul Fadhl al-Abbas ametoka, amekwenda mpaka amefika kwenye mto, ameteka maji kwa mkono wake, ataka kunywa. Akakumbuka kiu ya Imam Hussein alayhi salam, na yeye huko atoka kwenye kupigana joto la majangwani, lakini kaifa ashrabu qabla an yashraba al-Husayn, vipi nitakunywa maji mimi kabla Imam hajakunywa maji? Akaregesha mikono akayamwaga maji yote kwenye mkono wake, akatia maji kwenye chombo, akatoka, kwa sababu yeye amemwahidi Al-Imam Al-Hussein, nitawaletea wanawake na watoto wadogo maji. Akapasua ngome za majeshi, akakatwa mkono wake wa kulia, akashikilia kwa mkono wake wa kushoto. Angalieni thabati, usikae na ile sura tu ya maji peke yake. Angalia mtu anavong'ang'ana na kile anachokiamini. Angalia mtu anavyotumia uwezo wake wa mwisho. Sio kwamba basi mkono wangu mmoja ushakatwa basi mimi niachane na ya mambo. La, bado hatutanazal kirahisi hivyo. Akachukua kwa mkono wake wa kushoto, akamkata mkono wake, akashikilia kile kichombo cha maji na mabakio ya mikono yake na kifua chake. Wakampiga, wakampiga mpaka akakosa nguvu, akaanguka. Na mpaka yuko katika kutoa roho yake bado ameshikilia pale pale kwenye walau yake ya ndugu yake, sio kama ndugu, kama imamu kwake. Basema baadhi ya muarikhina, ilikuwa hana kawaida ya kumuita ndugu yake kwa jina la ndugu. Mara nyingi akimuita Maulaya, Imami. Baada ya kulemewa ndio ilimtoka akamuita ya akhi, ya Aba Abdillah. Asema baadhi ya muarikhina, imani yeye alimuomba ndugu yake, usiniregeshe kwenye makhaima. Baada ya Imam Hussein ashakwenda kumweka katika miguu yake, yuamuaga katika kifo chake, amuomba usinipeleke kule.
Kwa nini? Asema naona haya, nitakabiliana vipi na nyuso za banati Rasulillah na watoto wote wana matumaini wangojea maji, na mimi sikurudi na maji. Baadhi ya muarikhina wasema Imam hakuenda naye kwenye mahaima kama alivyokuwa akienda na wengine, kwa sababu mwili wake ulikuwa haukubakishwa mahali, haukukatwa. Hali aliyokuwa nayo ya kimwili ilikuwa hawezi kuwapelekea banati Rasulillah, hawezi kumpelekea dada Zainab alayha salam. Hivi ndivyo ilivyokuwa wala ya Abul Fadl al-Abbas, na kabla yake wengine na wengine na wengine. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Kabla